GODY Yanga, karibu tuzungumze naye na yeye tumsikie kila ambacho anakiamini na kukitarajia kwenye mchezo wao wa kimataifa, mchezo wa preliminary round dhidi ya Asas ya kule nchini Djibouti. Mashabiki na wanachama wa Young Africans wao ni yapi matarajio yao kwenye kikosi chao cha kocha Miguel Gamondi? Tunafahamu wametoka kule Tanga wakiwa hawana furaha sana. Yuko hapa GODY Yanga. Godi, mambo vipi?
Wewe na nikakudanganya. Safi.
Kwani furaha zipo?
Furaha zipo za kutosha sana kwa wananchi.
Furaha ni kubwa.
Yaani kwa namna ambavyo timu yetu tumeondoka Tanga, pira lililopigwa pale Tanga kwenye mechi zote mbili za kibabe, yaani amini kwamba furaha ipo, tena furaha ni kubwa sana kwa wananchi. Wewe si unaona Madunduka namna ambavyo wanahangaika hangaika na timu yao, lakini si kwetu mpira unachezwa, tuna enjoy soka ya kwenye mechi zote mbili so far. Tumecheza mchezo wa kwanza na Azam kala chuma mbili, mechi ya pili na Madunduka kala chuma mbili, naye refari kakataa zote na offside. La japo moja ya kweli ilikuwa halali yao kwa offside, lakini lingine ilikuwa ni clear goal. Kwa hiyo si kwetu timu tumeiona Tanga, timu ni nzuri, timu imekamilika kila idara. Kwa hiyo kwenye michuano ya kimataifa sisi tunapita, tumeondoka kule na raha
Kuna raha
kubwa sana. Yani mimi kama mimi binafsi na mashabiki wa Young Africans ambao tulikuwa tumekaa kwa pamoja katika jukwaa letu, kilichotuhuzunisha ni kukosa tu lile kombe, lakini kwenye pitch ndani ya dakika 90, kwa sababu mechi ni dakika 90, kinachofuatia baada ya dakika 90 huwa ni labda kwenye mashindano kama yale lazima mmoja aondoke akiwa wina. Kwa hiyo ndani ya dakika 90 ndo huwa dakika halisi za kuiona timu inachezaje, timu una enjoy vipi. Sisi tumeenjoy football, tumeenda pale Tanga tumeenjoy football. Kwa hiyo kusema kwamba tumeondoka tuna furaha, wenzetu ambao wameondoka na kikombe lakini kwa pira ambao walicheza wao ndio wamekuwa na furaha, ni uongo, kwa sababu mpaka sasa hivi bila kwambia kwa timu yao, umeona mechi ya Mtibwa na Madunduka ya ligi tu, timu inaruhusu goli mbili ndani ya dakika 10. No clean sheet. Mechi ya kwanza tu unaondoka una clean sheet, wanakushinda Geita, wanakushinda Mashujaa, wanaondoka na clean sheet. Wewe unaruhusu bao mbili kwa Mtibwa Sugar sasa. Na Mtibwa ligi ilivyoisha, wewe umeona Mtibwa walikuwa ndo emberu emberu, yani ndo timu ambayo ilikuwa inalialia mwishoni mwishoni mwa msimu. Sasa umeingia kwenye ligi sasa ndo timu icheze ionekane. Achana zile mechi unaahidiwa milioni 20, mganga naye wamekuja waganga 50. Unacheza ligi sasa, mwalimu unaambiwa sasa hivi timu yako tuone unachokifanya. Ndo kama vile sasa sisi tumeondoka tumeshiba, yani tunaamini pale tutakavyoenda kucheza mchezo wetu wa kimataifa.
Mnaanza dhidi ya Asas, unakwenda kuwa mchezo aina gani? Nyie mna rekodi nzuri ya kwenye CAF Confederation, lakini safari hii sasa ni ligi ya mabingwa na huku hakuna kudondokea upande wa pili.
Kwanza niseme hata kwenye Champions League tuna rekodi nzuri za kwenye mechi za awali. Hatujawahi kuondolewa kwenye round ya kwanza kama hizi za preliminary. Labda round ile ambayo kama miaka ile mingi ambayo ilikuwa imepita, ilikuwa ucheza round ya kwanza, round ya pili ndio uingia hatua ya makundi. Kipindi kile tulikuwa ukiingia round ya pili basi unapewa kigogo kwanza umalizane naye ndio uingie kwenye makundi. Kule ndio tulikuwa tunasumbuka, lakini tangu ameleta mfumo mpya huu wa kwamba raundi ya kwanza mtacheza watu ambao mnawezana nao, mmalizane nao. Raundi ya pili pia unapewa mtu the same hivyo hivyo daraja la kati, alafu ndo mnaingia kwenye makundi, makutano na vigogo halisi. Kwa hiyo kwetu sisi kwenye rekodi za namna hiyo hatujawahi kufeli. Mechi za raundi ya kwanza tangu mfumo mbadilika, si huwa tunapiga. Na tunapigaje? Tunampiga mtu 5-4, pira linapigwa jingi, yani tuna enjoy football kweli kweli. Yaani unamnyanyasa kibonde unavyoweza wewe. Na sisi sasa hivi tunaingia kwenye mashindano ya kimataifa kama CAF finalist, watu ambao wamecheza finali za CAF michuano iliyopita, msimu uliopita. Kwa hiyo sisi tunaingia kama magiant. Wanaokuja kucheza na sisi wanakuja kama underdog, wanakuja kama wadogo, timu dhaifu. Na fikiria kama Asas ya Djibouti, mechi zote mbili tunacheza kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa nadhani hapo nini kinaendelea? Yani yule anapigwa kama ngoma.
Kama mlivyompiga
Anapigwa kama alivyopigwa Zalani. Tena Zalani kapigwa kipigo kidogo, kwa sababu Zalani kapigwa na Profesa Nabi. Nabi mpira wake ulikuwa tunacheza pasi taratibu, goli moja, goli mbili, fresh. Pira jingi, yani asilimia 99 fresh. Chini ya Gamondi unapigwa 8 bila, 9 bila, 10 bila.
Yani hiyo Gamondi anataka watu washangilie magoli kama kikapu tu. Kwa hiyo Yanga wewe msimu huu kwenye hizi raundi za kwanza hizi tegemea migoli ya kikapu, yani mtu anapigwa hata yani home and away, usishangae hata 24 zikawa zinasoma. Wewe pila ulopigwa madunduka leo umeliona? Lile pila lililopigwa Tanga pale, pila Argentina, pila World Cup. Si umeliona vizuri lile? Sasa lile pila likija kupigwa kwenye kiwanja kizuri kama kile, manake tofautisha kati ya kiwanja cha Tanga na kiwanja cha Chamazi. Kile cha Chamazi ni carpet ambalo grade 1 la mzungu kabisa, lile grade 1 ambalo wanachezea mpira Ulaya ndio liko pale. Kwa hiyo ukipiga pasi hivi inateleza. Sasa zile one touch ambazo zilikuwa zinapigwa kule Tanga, madunduka wakawa wanapoteana, wanaona kizunguzungu, zile zinapigwa kwa Ucho inaenda kwa Mudasiri na kanyagwa kwa Max na yani ni one touch one touch. Vile vichopo ambavyo walikuwa wanapiga Max vinaenda kwa, umeona kile kipasi chopo kile kilichokuwa kinaenda kwa kina Nzinze. Sasa kile ukikipiga pale Chamazi pale ukikevu, mpira huwezi kudunda dunda ukaama. Mpira ukidunda unaingia moja kwa moja, ulivyopeleka ndivyo utakavyoenda. Kwa hiyo sisi Chamazi kwanza, katika viwanja ambavyo tuna enjoy soka, mojawapo ni cha Chamazi. Yaani msimu huu ujue kwa Mkapa madunduko huwa wanaunyianyia sana. Yaani wanazikazika sana vifaru pale, wanazika ngamia, si wanazika. Juzi wamempitisha ngamia kisirisiri, wajifanya wamempanda, lakini yule wameenda kumzika pale, ili mradi tu haribu ule uwanja, watu haribie si shughuli. Uwanja wa Mkapa unakuwaga mgumu mgumu kidogo, yani kuchezea kwetu sisi wanaunyianyia sana madunduka. Chamazi Azam hawana baya. Yaani wala watu fanyi fitina, ukifika pale unacheza sababu kapeti ile huwezi kulichimba. Kwa Mkapa unaweza ukachimba, ila pale Chamazi huwezi kuchimba. Kwa hiyo mimi nakwambia tunavocheza Chamazi, Yanga watu tuna enjoy. Ya lazima mtu afe tunavyotaka sisi. Wewe uko na Yanga apoteza Chamazi.
Haijatokea.
Sasa inatokeaje tunacheza na sasa ya Djibouti? Inatokea tokea vipi?
Kwa lazima akae
Chini ya goli 4 kwenye mchezo wa kwanza, wale jamaa watakuwa wamefuzu wao. Chini ya goli 4 kwenye mchezo wa kwanza wale watakuwa wamefuzu wao. Mimi nakwambia kwa pila Gamondi linalopigwa pale. Hebu tizama yao yao. Yule Yao Yao Tohola fullback ya kulia, mchezaji kweli, mchezaji ambaye Chama alifanyiwa sabu na mwenzie Chama anatolewa na mwenzie Miquissone, Onana anaingia, Chama anamwambia Onana kule njia hakuna, tafuta njia nyingine. Yule fullback alafu akakabe vijito vya Djibouti. Alafu muangalie Joyce Lomalisa Mutambala, tizama ndani double center zetu, nenda kwenye eneo la midfield. Hizo ndio mechi nungunungu master. Kwanza ndo watu wanasema ah, bwana bado uwezo kumbe upo, tulikuwa tumemkataa bure. Ndo utaona balaa hilo. Mpira utapigwa na magoli yatafungwa, tutaondoka pale, taarifa zitafika Afrika nzima kwamba wale watu walioingia fainali wameuanza moto upya, yani wameishia, wameanza pale ambapo walikuwa wameishia msimu uliopita, sababu sisi kwa mashindano ya kimataifa msimu uliomalizika tumeishia kwenye kumfunga mtu fainali goli 1-0 ugenini. Kwa hiyo kama tunarudi nyumbani, sisi tunaanza pale kwamba mtu kapigiwa mwingi na kafungwa, alafu sisi tunaanzia pale tunampiga mtu tena na tunampigia mwingi.
Kwa ushindi upo na mnaenda tunafuata.
Hatua inayofuata tunaingia, na kwangu mimi binafsi naamini tushaingia hatua ya makundi, tunasubiri tu kuangalia nani tunapangwa naye, kwa sababu hii raundi ya kwanza tutapiga na atakaye kuja raundi ya pili sitapiga, alafu tutaingia kwenye hatua ya makundi. Hapo sasa ndo tutaanza sasa chopa tu chopa, basi tu basi, boti tu boti. Hapo ndo tunamtafuta mchawi wetu sasa, ambaye alisema timu za Tanzania haziwezi kucheza nusu fainali ni nani? Tuwaonyeshe kwenye Champions League kwamba nusu fainali inachezeka. Ambaye alisema timu ya Tanzania haiwezi kucheza fainali ya Champions League, tumuonyeshe kwamba Young Africans wanaweza kucheza fainali ya Champions League chini ya Engineer Hersi Said, chini ya Ghalib Said Mohamed, Pila Gamondi. Yanga inaenda kucheza nusu fainali, inaenda kucheza fainali. Hizi medo hizi za CAF hizi, achana zile medo kama zile juzi unamuona semaji la Madunduka analingalinga mixa kama anataka kupaa kisa kavaa medali ambao ya ngao ya jamii. Kuna medali za CAF hizo kuzivaa hizo lazima ufanye shughuli. Upigwe pigwe mabomu, upigwe vibaridi vikali huko nje ya nchi, alafu ukivaa medali unastahili kurukaruka. Leo unavaa medali timu hata kufunga goli moja haijafunga kwenye dakika 90 alafu bado unapepea pepea. Ndio ujue afisa habari wa Madunduka anachezea akili Madunduka enzie.
Lakini afisa habari kama Ally Kamwe huwezi kumuona anarukaruka eti kwa sababu kavaa medali ya Ngao ya Jamii. Tena medali ya Ngao ya Jamii mimi nakumbuka msimu uliomalizika hata Ally Kamwe kushughulika nayo. Yaani alichukua akavaa akaivua akaenda akaitia kabatini akaachana nayo. Medali ya CAF ndio ukivaa sasa unatamba na mchakato wake unaanzia Chamazi.
Nikushukuru sana Godi.
Kila la heri za.
Tulikuwa tukizungumza na GODY YANGA kuhusiana na mchezo wao wa Asas. Huu ni mchezo wa kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika. Wao watacheza michezo yote miwili pale Azam Complex Chamazi. Mchezo wa kwanza ni siku ya Jumapili tarehe 20 hapa hapa Tanzania. Naitwa Zaina Mohamed, Jackie Kivoice nyuma ya kamera.